Sekretariat ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imefungua shauri mbele ya kamati ya maadili dhidi ya kocha wa timu ya Under 17 ya Azam FC Mohamed Badru kwa kuwasilisha vyeti visivyo sahihi. Kamati ya maadili kupitia kwa mwenyekiti wake tayari imepewa taarifa kuhusiana na malalamiko dhidi ya Badru na hivyo itapanga siku ya kusikiliza shauri hilo na mlalamikiwa atapewa taarifa. Sasa hii inakuja ikiwa ni muda mfupi mara baada ya kuzuka kwa gumzo kuhusiana na tuzo ambazo zimetolewa zikiwaonesha kocha wa Azam FC Badru akiwa hajapata tuzo, lakini mchezaji bora, mfungaji bora, kipa bora wametoka katika klabu ya Azam FC na ubingwa pia wamebeba Azam FC katika mashindano hayo kwa tofauti ya alama 13. Na gumzo likaja sasa, inakuwa vipi timu ifanye vizuri sana katika mashindano hayo halafu tuzo zote hizo zichukuliwe wakati kocha akikosa? Gumzo limekuwa gumzo, watu wakihoji kocha amekosea nini kama kikosi chake kimeweza kuchukua ubingwa, lakini pia wachezaji wake wamepata tuzo, golikipa bora, mfungaji bora, mchezaji bora, yeye vipi? Wengi wakisema kuwa labda pengine watoaji wa hizi tuzo wameamua kumpa kocha wa Simba kwa maana ya kwamba walitaka tu kubalance, yani kufurahisha upande wa Simba. Sasa gumzo limeendelea huko katika mitandao ya kijamii, wachambuzi mbalimbali wakiandika na kila mtu akihoji la kwake. Lakini wakati gumzo hilo linaendelea, tayari taarifa hii imetoka kuhusiana na shutuma ambazo anakabiliwa nazo na sasa kupelekwa katika kamati ya maadili. Ni nini ambacho kitafuata? Tunaendelea kusubiri na tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana.